إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah subhanahu wa ta'ala awahusia na kuamrisha waja wake waumini kwa kuwaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokamana na moto. Na moto huo Allah subhanahu wa ta'ala aueleza katika kitabu chake, waquduha an-nas wal hijara, kuni za moto wa Jahannam ni wanadamu au ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, katika moto huo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka walinzi, ni malaika wakali walio na nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Na katika sifa za malaika hao, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri aliyowapa. Bimaana yoyote ambaye atakayeamrishwa kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam, wallahi wale malaika hawana huruma. Ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah subhanahu wa ta'ala katika kutueleza vitisho vya moto wa Jahannam asema kuhusu watu wa motoni, idhil aghlalu fi a'naqihim was-salasilu yushabun fil hamim thumma fi an-nar yusjarun. Idhil aghlalu fi a'naqihim was-salasilu yushabun, pingu na silisili za chuma katika shingo za watu wa motoni watakuwa wakiburutwa kupelekwa katika moto wa Jahannam, fil hamim, katika maji moto kabisa ya moto wa Jahannam.
Thumma fi an-nari yusjarun, kisha watachomwa katika moto kama huo, waliyadhu billah. Law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nar wala an dhuhurihim wala hum yunsarun. Lau kama wangelijua wale wanaonikufuru siku hiyo ambayo hakuna kitakachowazuia ule moto kuwachoma na kuwabambua nyuso zao na maungo yao, hakuna atakayewanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Tandiko la watu wa motoni ni moto huo wa jahannam, na pia watafunikwa na moto wa jahannam. Na hivyo ndivyo tunavyowalipa watu waovu. Laysa lahum ta'amun illa min dhari', hawana chakula isipokuwa ni miba yaliyo na uchungu kabisa katika ladha yake, na yanapoingia humshika yule anayekula koo yake. La yusmin wala yughni min ju', miba hayo hayanenepeshi wala hayamtoshelezi mtu kutokamana na njaa aliyokuwa nayo. Yaqulu jalla wa ala, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Na ikiwa wataomba msaada kwa kuwa kiu imewakithiri na kuwazidia, Allah subhanahu wa ta'ala sema yughathu, watasaidiwa na maji, lakini maji yenyewe yana sifa gani? Kalmuhli yashwi alwujuh, maji ni moto sana, wakiyakaribisha katika midomo yao itawabambua nyuso zao, zitaanguka kabla ya kuyanywa maji kama yale. Bisa sharab, ni kinywaji kibovu kilioje cha watu wa motoni. Wasaat murtafaqa, na ni mashukio mabaya yaliyoje, na ni sehemu mbaya iliyoje kwa wao kuwa watashukia katika moto wa Jahannam, iwe ndiyo sehemu ambayo watakayolalia, waliyadhu billah. Ibadallah, dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala yote haya atueleza katika kitabu chake ili tupate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu kali, waliyadhu billah, aliyoandalia watakaomuasi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أتحبون أن تكونوا ربع أهل الجنة؟ Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa pamoja na masahaba wake akawaambia masahaba wake, je, mwaridhia, atardhauna an takunu rubu' ahli aljanna, mwaridhia nyinyi umma wangu kuwa robo ya watu wa peponi? Qulna na'am, tukasema ndiyo twaridhia jambo hilo. Qal atardhaun an takunu thuluth ahli aljanna, mwaridhia nyinyi kuwa ni thuluthi ya watu wa peponi? Qulna na'am, masahaba wakamwambia ndiyo. Na katika riwaya nyingine ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kuwa nyinyi ni robo katika watu wa peponi. Qalu fakabbarna, masahaba wakaleta takbira Allahu akbar kwa furaha waliokuwa nayo kuwa huu umma watakuwa robo ya watu wa peponi, bali thuluthi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi inni la arju an takunu nisf ahli aljanna, na apa Kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, yani Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa mimi natarajia nyinyi umma wangu kuwa nusu ya watu wa peponi. Li'annahu lan tadkhula aljanna illa nafsun muslima, kwa sababu haitaingia peponi isipokuwa nafsi ya Muislamu peke yake. Wal hadithu muttafaq alayhi. Janna ardhuha as-samawat wal ard, pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja upana wake ni mbingu na ardhi, bado hajaeleza urefu. Nusu yake watakuwa ni katika ummati Muhammad. Lakini kuna alama ya suali kubwa kabisa. An Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رأيت الجنة فرأيت أكثر أهلها الفقراء. Nimeiona pepo nikaona wengi katika watu wa peponi ni mafakiri. Waraaitu an-nar faraitu akthara ahliha an-nisaa. Muttafaqun alayhi. Na nikauona moto nikawaona wengi katika watu wa motoni ni wanawake. Nasallallahu al-afiyata wassalam. Pamoja na kuwa nusu ya huu umma au nusu ya watu wa peponi ni katika huu umma, lakini wengi katika watu wa motoni ni wanawake, waliyadhu billah. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam uritu an-nar falam ara mandaran afdha' qat, sijaona mandhari inayotishia kama moto wa Jahannam. Wa raaitu akthara ahliha an-nisaa, na wengi niliowaona katika watu wa motoni ni wanawake. Qalu, masahaba wakasema, lima ya Rasulullah, kwa nini wanawake ni wengi katika watu wa motoni ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majawabu mengi sana katika kueleza ni kwa nini wanawake ambao ni madhaifu wallahi hawawezi kusubiri moto wa Jahannam, lakini wengi katika hao viumbe dhaifu watakuwa ni katika watu wa moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Lima ya Rasulullah, kwa nini ya Rasulullah watakuwa wengi katika wanawake ni katika watu wa motoni? Biidhnillahi ta'ala tutaeleza katika jum'a itakayokuja sifa ambazo mwanamke akijipamba nazo atakuwa ni katika watu wa motoni kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.